Kama unahitaji kujua jinsi ya kutengeneza WhatsApp channel, angalia video hii hadi mwisho. WhatsApp wamekuja na feature mpya iitwayo WhatsApp channel, ambapo huko unaweza kutengeneza channel yako au biashara yako, kisha humo utakuwa unaposti vitu vinavyokuhusu ili watu wengine wavione. Uzuri wa hizi channels, watu wote wanaweza kuiona channel yako na wakaifollow hata kama hawana namba yako, na hata kufollow hawatoiona namba yako na wala hawatoiona profile picture yako na taarifa zako zingine. Sasa ili kutengeneza WhatsApp channel hiyo, fuata hatua zifuatazo. Fungua WhatsApp yako kama kawaida, alafu ile sehemu ambapo zamani kulikuwa kunaandikwa status, sasa hivi tunaona kumeandikwa updates. Sasa nenda hapo kwenye updates, utaona kuna sehemu zimegawanyika, kuna sehemu ya status na kuna sehemu ya channel. Sasa wewe nenda katika upande wa channel, kulia utaona alama ya kujumlisha, ibonyeze hiyo alama. Ukishabonyeza hiyo alama, utaona zimekuja sehemu mbili, moja ni create channel, nyingine ni find channel. Sasa find channel ni kwamba unaenda kutafuta channel unazohitaji wewe uzifollow, lakini create channel ni kwamba sasa unahitaji wewe utengeneze channel yako. Kwa hiyo nenda kwenye create channel, utasoma baadhi ya masharti na guideline, continue. Utaona kuna sehemu ya profile picture, utaweka profile picture yako. Sehemu ya jina, utaweka jina, kwa mfano labda Oasis Channel. Yani hapa unaweka description ambayo inaendana na kile kitu ambacho unaenda kukitoa. Kama ni biashara utaweka description yake. Baada hapo uta create channel. Kwa utakuwa tayari umeshatengeneza channel yako na tayari ipo public. Kwa hiyo unachotakiwa ukifanya ni kushare tu. Unaweza ukaforward kwa njia ya kawaida au ukashare kwenye mitandao mingine ya kijamii au ukachukua link ya hapa ukaikopi, alafu kaenda kushare kwa watu wengine ili na wao waweze kufollow na waweze kupata vitu ambavyo utavituma. Kwa hiyo humu kwenye channel utakuwa unatuma vitu kama kawaida, lakini humu huwezi kutuma document kama PDF kwa sasa, ila unaweza ukatuma picha, unaweza ukatuma video, unaweza ukatuma emoji, unaweza ukatuma sticker na GIF.